Kipigo kilikuwa goli 4-0, ndio tafsiri yake.
Kwanza sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumemaliza mchezo wetu wa pili wa ligi salama, na kama ambavyo tulikubaliana tukiwa kambini, kama ambavyo tuliwaahidi wanachama na mashabiki wetu, tungekutana leo hapa Azam Complex, na usiku wa leo wanaostahili kukaa kileleni wangerudi kileleni. Niliwaambia msimamo wa ligi kuu ya NBC hauwezi kuwa msimamo na ukavutia watu kama timu namba moja sio Yanga. Leo naamini watu wote ambao wanaifuatilia ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya NBC, wakiuangalia msimamo watakuwa wanatabasamu wakisema mwenye ligi yake amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, vipigo vinaendelea. Lengo letu kama Young Africans ni kuja kumkanda mtu goli 10, bado hatujalifikia. Hizi tano tano kuna siku tutaziunga kwenye mechi moja zifike 10. Sijui atakuwa nani, kazi itakuwa huko mbele. Hapa mwanzoni tulivyoanza ligi walianza kusema tunacheza na timu dhaifu. Kwa hiyo tunasubiri kadri tunavyozidi kwenda mbele tumjue naye atakuwa dhaifu kuliko wote, atakayechukua mikono miwili ya nyani hapa.
Kwa ushindi huu mnamtafuta nani ambaye anakupigwa hizo 10 unazozisema?
Wamesema ligi ina timu dhaifu. Kwa hiyo tunatafuta dhaifu zaidi kwenye ligi hii, ambaye ni dhaifu zaidi ndio atachukua 10. Kwa hiyo watachaguana wenyewe katika hao 15. Wawili tayari washajiepusha. KMC kachukua 5, JKT kachukua 5. Wanaofuatia huko wajue kuna 10 zinaandaliwa. Sasa huyu atakayezifuata wakae kawa wachaguane. Na atachukua hizo 10, ila lazima atachukua mtu 10 hapa. Ipo siku tu.
Maneno hayakuwa kwa Masau Bwire, alisema wao sio wao KMC ambao mwafunga goli 5.
Masau Bwire tumemzoea. Ni sawa sawa na imam anakuwa yule yule ila akabadilishiwa msikiti. Tulijua tu atapiga adhana, atakimswala, atakwenda ataswali, atarudi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa hatuna wasiwasi naye. Ni mzee wangu tunamheshimu, lakini leo pia yeye atakuwa shuhuda wa kuwasimulia wengine. Hawa wasemaji wengine wa timu nyingine wakapate darasa kwa Masau Bwire leo. Yanga ameionaje?
Tano back to back unaweza ukazizungumziaje?
Kuna mzee mmoja alifanya interview hapa katikati akawaambia kabisa tutafikisha mechi 10 tukiwa na pointi 30 na magoli 50. Akawauliza sijui mnanielewa, hamkumjibu. Leo ataendelea tena kuwaambia Yanga tunachokitafuta ni mechi 10, pointi 30, magoli 50. Umeelewa? Au bado?
Kwamba
Rudia, maana hii hisabati haijakaa
Haijakaa sawa sawa. Nasema hivi, tunachokitafuta ni mechi 10, pointi 30, magoli 50. Sijui mnanielewa? Hii imeenda eh?
Kila timu inafungwa
Mnapiga yenyewe hesabu, hesabu rahisi kabisa. Na ukitaka kujua level ambayo tumefikia sisi leo hii, tumemkanda JKT 5 hapa. Profesa Aboy alikuwa yuko pale, sio yupo kwenye bench. Profesa alikuwa yuko pale, ametulia. Amekaa pale anakula popcorn tu. Yuko na Skudu Makudubela. Wanazungumza tu. Hawa ningekuwepo hawa. Hawa. Zilipofika 3 4, hiyo mpira ulivyoanza JKT sijui kama waliambia nini kambini kwao kwamba waje. Unajua ile kijeshi jeshi ile.
Mlikuwa mnatetemeka lakini Dakika zile
Hapana. tulikuwa tunajua tu tofauti yetu sisi na timu nyingine ni fitness ya timu yetu. Tumeleta kocha wa viungo, siku anakuja mkaona kama siara. Yule kocha ametoka RS Berkane. Alifundisha wachezaji lile mama walikimbia kule. Mlisikia habari zao, walikimbia Berkane. Huyu kocha ameifanya hii timu sasa hivi imekuwa kama chuma. Ukicheza na Yanga kipindi cha kwanza dakika 45 ni sawa sawa umecheza mechi 6 mfululizo dakika 90 na timu nyingine. Kwa hiyo ukiweza kumaintain mechi 6, labda ucheze na Azam, ucheze sio na EF huko, ucheze na wale Makolo, mechi 6 mfululizo ndio dakika 45 za Yanga. Kwa hiyo ukiweza kuvumilia kipindi cha pili ukija hapa kama kawaida 3 4 5 zinaendelea. Ushakuwa hoi.
Kama mnajiamulia mpaka yao wanapanda juu
kwenye hizo mechi 10 unazozipigia mahesabu ya point 30 na magoli 50.
Malizia, sijui umenielewa?
Watani wamo humo kwenye hizo mechi.
Wataangalia hapo fixture sipo wazi, kwani fixture tunapanga sisi? Fixture imepangwa na bodi ya ligi. Ataangalia mtu fixture mbele huko. Tumepanga kabisa. Au nirudie kidogo?
Emrudia hii.
Mechi 10, pointi 30, magoli 50. Sijui mnanielewa?
Mtani anacheza tarehe 5 Septemba eh?
Wewe utapanga wewe ratiba, mtaangalia ratiba na wataambiana kwenye vikao vyao. Nilikuwa nawaelezea kwamba tumemkanda mtu 5, Profesa Waboli yuko pale. Maana yake level ya Young Africa tuliofikia sasa hivi, hii timu ishavuka zile level za kuwa kauka nkuvae. Hii sio timu Yanga inacheza kikosi cha kwanza unakalili kama wimbo wa taifa. Unajua wimbo wa taifa unakalili Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Afrika. Huo huo kila mwaka. Yanga sasa hivi haitabiriki. Leo unaweza ukawaza hivi, akaja yao yao, kesho akaja Kibwana. Akaja Malisa, kesho akaja Kibabage. Midfielder akaja Aucho, kesho akaja Mkude. Yaani Yanga inabadilika badilika hivi.
Kwa hiyo watu wajipange huko mbele, na wanaotoa hela kwa waganga sasa hivi tunawasumbua kweli kweli. Sababu wewe ukamloge nani? Ukipeleka festival nakupa hii. Waganga watalaumiwa mwaka huu.
Wengine wanaloga kikosi kizima.
Unaweza sasa? Unaweza wewe? Si unanielewa?
Ali, kushinda magoli 10 kwenye mechi mbili sio jambo la kawaida, sio jambo ambalo limezoeleka.
Waganga watalaumiwa sana mwaka huu.
Unadhani hii ni ishara ya namna gani kwa upande wa kikosi chenu Young Africans kuelekea katika mashindano yote ambayo wanashindana msimu?
Mimi niliwaambia juzi, msimu huu kama timu hazitajipanga vizuri, huenda wakati Christmas makocha wa timu nyingine wanafukuzwa, tukawa tuna pati ya ubingwa. Kama watu hawatajipanga vizuri, huenda Christmas wakati makocha wa timu nyingine wanafukuzwa.
Mwingine kashaanza leo.
Tayari nani kafukuzwa leo?
Wa Singida.
Hans van der Pluijm.
Hans kaondolewa? Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anafungwa JKT, anafukuzwa kocha wa Singida. Watu wana wasiwasi.
Wamewaza.
Yaani Singida amechungulia, hili kono la nyani litakuja fika 10 kwetu hili. Hans nenda kule.
Ali, ile ilikuwaje pale mlikuwa mnatoa maagizo, maanake baada ya mtu anafungwa tano mnasema bwana imetosha.
Kweli. Sisi kwa leo JKT unajua wanafundishwa na bonge moja la kocha. Malale 50 ni bonge moja la kocha. Na wako na squad nzuri kweli kweli. Kesho tunawapa kazi wachambuzi wakaichambua. Lakini JKT wako na squad nzuri kweli kweli. Na hili swala mtaliamini siku wanacheza na watu wengine hapa. Lakini JKT wako na timu nzuri sana. Na wamecheza vizuri sana. Tumewazidi tu uwezo. Quality yao na sisi tuko tofauti. Zilipofika tano akasema hapana. Kwa heshima ya jeshi, kwa heshima ya Malale, kwa heshima pia na kijana wetu ambaye yupo kwa mkopo kule David Bryson, tano zimetosha. Kwa hiyo tukawaambia wachezaji fungeni hapo hapo zisiendelee, na wakatusikiliza, zikaanza sambusa sasa. Sambusa zikaanza katikati ya uwanja. Kuna mtu alikuwa anafanywa sabu, nani huyu? Akabidi naye aombe. Au chotoa mpira nje niingie. Mpira kwa utoki mpaka dakika unaisha. Ikabidi aombe. Mna swali lingine?
Imeonekana Max kama ni mwendelezo wa kupiga magoli mawili mawili kila mechi. Max Mpia Nzengeli.
Unajua furaha zimegawanyika sehemu mbili. Kuna watu wao walishangilia kipindi cha usajili na sisi Yanga tunakuja kushangilia kipindi cha mechi zilivyoanza. Tuliwaambia tumeleta wachezaji wenye quality kubwa. Tukamtaja Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo. Watu mkasema mna kitu hamna kitu. Sasa hapa ameanza kuwasha. Na juzi mlimsikia Gamondi amewaambia mnachokiona kwa Max ni 30% tu ya utimamu wake wa mwili. Akifika 70% Max ataanza kuondoka na mipira hapa.
Kwa hiyo ndio maana uliposti kwamba wameshangilia kununua viti eh? Mlisha eh.
Hii kuna mchambuzi amefanya uchambuzi jana, mchambuzi wa maana kweli kweli, alisema katikati ya uwanja Yanga imeuza Vitz ikanunua Rolls Royce. Umeuza Vitz milioni 3.500, unanunua Rolls Royce milioni 900 unaweka pale. Unajua Rolls Royce wewe?
Harara.
Ah, anajua kwa Diamond tu. Ndio ile ya Diamond. Kama hujui. Swali maisha eh? Twende tukapate sasa.
Na nataka nifahamu mimi kama uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa tayari kwa marekebisho, vipi mtaendelea kutumia hapa? Maana yake mmeonekana mna bahati nao uwanja
Kama mna kismati na
Kama
Chamazi,
hapa.
ile ilivyokuwa jezi nyeusi ya msimu uliopita dark blue sijui.
au unamwambia nini Zaka, mtaendelea hapa?
Mimi naamini sio tu wana Yanga wanaoenjoy. Watu wa Mbande huku wote, watu wa Chamazi, yes, na wanaomiliki uwanja.
Kina Zaka.
Hapo je kuna hostel eh?
Maana Zaka pia nimemuona leo.
Kuna hosteli zao, wanajikaza hawaji kwenye mabenchi lakini kwenye TV wanatazama. Tunafahamu hilo, tunafahamu Zaka ofisini kwake pale kashafunga Azam TV na yeye anafuatilia. Kwa burudani hii tunataka wao Azam ndio wakatuombee bodi ya ligi. Wao Azam wamtafute mwenyekiti wa serikali za mtaa za hapa, watafute diwani wa huku, waandike barua kwenda bodi ya ligi, tunaitaka Yanga Chamazi. Sisi tutafuata. Wao ndio wakatuombe. Maana hii ladha kuna watu wanaimiss. Kwa hiyo tunawaagiza rasmi. Zaka za kazi ni bingwa wa kuandika, akaandike hili kwa kushirikiana na mwenyekiti wa serikali za mtaa kwa faida ya wakazi wa hapa na diwani wa eneo hili, waandike barua kwenda bodi ya ligi, waiombe rasmi Yanga ihamie hapa kwenye mechi zake. Wakifanya hivyo, maombi yakija 100% tutakuja hapa.
Sijui umenielewa?
Juzi ombi limefikiaje? Uliomba dakika ziongezwe pia kwa sababu niliona karibu alikuja pale akacomment, akacheka na kuuliza imekuwaje? Kwa hiyo ombi limefikia wapi mpaka sasa la kuongezewa dakika?
Ombi ya dakika wametuambia tutabakia kwenye msimamo ule ule wa FIFA kwamba dakika 90 alafu mwamuzi ataongeza. Leo kidogo mwamuzi ataongeza kama 8 hivi, lakini akabidi aongeze 3. Lakini ombi la pili ambalo tunalifanyia kazi ni hizi mechi za Yanga zote tuhakikishe TV zinafungwa mahospitalini ili wagonjwa wakati wanachomwa sindano hakuna vilio. Unashusha suruali, unaangalia TV, daktari anaendelea na kazi yake, huwezi kulia.
Kwani sindano inachomwa hata mkononi?
Sijui unanielewa wewe?